Mic test. Sound check 1 2. 1 2. Kitaa tafadhali. Tuharakishe kidogo. Sound check. Mic test 1 2. Niombe hapa. Wanafamilia karibuni sana, watoto wa mwenda zake Lucy. Kujeni upande huu. Kujeni upande huu familia, tusimame hapa. Tusimame hapa. Na kwa sababu familia wamefika, nitawaomba wale pallbearers tafadhali tukaribie kwenye jeneza. Pallbearers tukaribie kwenye jeneza. Let's clear pale. Wote tu clear hapo, tupeane nafasi ili Delight wakaweza kutoa mwili kwenye gari.
Cheble. Cheble.
Niwaombe kwa heshima tukubali kusonga nyuma. Wale ambao tumesimama upande huu tusonge nyuma kidogo, tuwapatie wana Delight nafasi ya kutoa mwili kwenye gari. Na wanapojiandaa, nitamkaribisha askofu wetu Bitok ambaye atatuongoza kwa kipindi hiki ambacho hakitachukua muda mrefu. Karibu sana askofu.
Asante. Asante sana. Naomba tutulie wote. Ibada hii ni fupi sana, kwa hivyo kama familia wamefika na wanahusika, we want to go straight to the program. So tuombe, alafu mwili utatolewa. Bwana, tunakushukuru kwa kutuleta tena mahali hapa tunapolaza dada yetu Lucy. Tunaomba neema, tunaomba amani, tunaomba mioyo yetu yatulie na kukubaliana kwamba neno lako imethibitika kando na hali na hisia zetu. Kwa hivyo tunaomba kwamba Roho Mtakatifu atatuliza mioyo yetu kwa shughuli hii yote, kwa jina la Kristo Yesu tunaomba, amina. Naomba ije straight hapa, kwa hivyo hakuna haja ya hilo gari, wenda tu juu hapa huku kwenye niko huku. Haya, naomba mwimbaji mmoja. Do we have a singer in the house? Somebody can sing a song. Wewe ndiwe Mungu ubadiliki,
Hapa itamwagikia hawa.
oi Baba yangu nakuabudu.
Unaona mtu akuja apande hapa na hii ni family, mchanga itaenda.
Mnataka kichwa iangalia wapi? Sawa.
Ijua wewe siwaimbe cha kutumaini basi.
Ready? All right. All right. Lord, we thank you. Kaburi hili itakuwa chumba cha dada yetu, makao yake, tukingojea ufufuo. Tunatakasa mahali hapa kwamba ni mahala pa mapumziko na kwamba hakuna roho kando na utulivu unaotokana na Roho wa Mungu ambao utaleta furugu kwa maisha, mwili na roho ya Lucy. Tunatangaza amani na utulivu Anapolala akingojea siku ya ufufuo. So we decree this is a dwelling place, a resting place, a peaceful atmosphere. And we speak the mark of the blood of Jesus and the watchmanship of the angels of God in Jesus' name. Amen. Naomba irejeshwe chini, alafu nitasoma andiko. Asante sana watendakazi. Naomba mwimbaji mmoja anisaidie wimbo tafadhali. Sauti, wimbo ya Crusade. Wimbo moja Kikuyu, Kiswahili, Kiingereza, Kikalenjin, any song.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Wale watu wako mbele tuimbe pamoja.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
Njia yangu
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni,
1 2.
Naomba watu wako nyuma yangu wapunguze volume.
rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Naomba
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
wake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Yesu nasimama,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama,
ndiye ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nitasoma andiko moja, nitasoma andiko moja kwa kitabu cha Mwanzo. Kwa wasomi wa Biblia kuna kanuni inaitwa the principle of the first mention. Jambo hilo lilisemwa lini Mara ya kwanza ndio inakuwa vitendo vyote tunavyovitenda. Hali hii ya kumzika na kumlaza mtu mavumbini mara ya kwanza imetajwa kwa kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 19. The Bible says, in the sweat of your face you shall eat bread till you return to the ground, for out of it you were taken. For dust you are, and to dust you shall return. Kitendo hiki cha kumlaza mtu ni kukubaliana na Mungu. This is agreeing with God. Ingawa tunaomboleza, tunalia, lakini kama hatungemlaza mwili ya Lucy leo hapa, tungekuwa tunampinga Mungu, tunamwambia we disagree with what you say. Number two, kwa sababu tuko na matumaini ya uzima wa milele kwamba tuna ufufuo, tunamlaza dada yetu hapa siku ya leo tukingojea siku ya ufufuo. Bwana, tunashukuru tunapotii neno lako, tunapofuatana na kanuni ya neno lako. Dada yetu amelala, roho yake yuko pamoja na wewe. Mwili huu uliotoka kwa mavumbi tunarejesha mavumbini kulingana na neno lako. Chumba hiki ambacho tumemwandalia ni mahala pake pa mapumziko hadi siku ya ufufuo. Kwa hivyo tunamlaza dada yetu kama vile neno lako linavyosema, kwa jina la Kristo Yesu tumeomba. Amen. And the Bible says, because the body came from dust, we return it to dust. And because the spirit came from God, it's going to be with the Lord. Tumesikia hii mara nyingi na tena kwamba Lucy hayuko hapa. Hii ni makao yake, nyumba yake. Kwa hivyo tunalaza Lucy leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen and amen. Wachungaji, mnisaidie kufanya hivyo. Wazazi wachukua mkondo huo, kiongozwa na baba na mama na jamii hii na wandugu hao wamekuja kuwasaidia kumlaza dada yenu. Kwa hivyo mtatuongoza. We are helping you to lay your sister to rest, your daughter to rest, your auntie to rest. So please take the lead, show the lead. Kulia sio mbaya, ni njia ya kusema kwaheri. Inakubalika, lakini tupa mchanga dada, tupa mchanga, tupa mchanga. Wapi watoto? Nataka kuona vijana wale wakifanya hivyo. You are one of them. Thank you so much. Watu wa familia Chomba's family. Chomba's family vijana. Fanya tena dadi. Asante. Nafaa. Asante. Alafu tukimaliza nitaomba tupige hatua moja nyuma. Nataka kualika waheshimiwa wakuje ng'ambo hiyo. Kwa sababu ya vumbi pia wazazi tusonge nyuma kidogo. Naomba nafasi hapa, nenda hivi na hiyo mchanga uwape waheshimiwa. Enda ng'ambo ile. Enda ng'ambo ile utawapa waheshimiwa. Naomba waheshimiwa wakuje tafadhali. Wape na kijiko. Mmoja mwake kidogo, mwingine ataongoza. Yes, just give him the spade. Amen. Utaweka kidogo. Ya, karibu mheshimiwa.
Tuondoke hapo tafadhali, tuondoke hapo wazazi kidogo tu, tuwape waheshimiwa nafasi wachukue mchanga.
Weka kiasi. Asante mheshimiwa.
Tuwape nafasi waheshimiwa, watarusha kwa vijiko tafadhali.
Use that one.
Wale tumesimama karibu kwa mchanga, mchungaji sauti, tafadhali tuondoke hapo, tuondoke hapo wote. Haron, tafadhali tusaidie tuondoke hapo. Tumpe Mheshimiwa Oscar Sudi pamoja na Mheshimiwa Wainaina nafasi, pamoja na Mheshimiwa Muya spika wetu, na pia Mheshimiwa Iganjo, Mheshimiwa Wachira, Mheshimiwa Janet yuko pamoja nasi.
Haya, tuweke familia. Tupeane nafasi hapa tafadhali.
Watumie kijiko tafadhali, watumie kijiko. Haya, ndio hiyo ya Mheshimiwa Oscar, tumpongeze. Asante sana mheshimiwa kwa heshima kubwa ulioifanya.
Yes, accepted. Inakubalika.
Thank you. Tumpe Mheshimiwa Wainaina vijiko mbili tatu, alafu unasonga kando.
Thank you. Thank you so much.
Asante sana Mheshimiwa Wainaina. Tumpe Mheshimiwa Janet.
Asante.
Mheshimiwa Janet. Mheshimiwa Janet, jikaze tu, anasema hii ni area yangu, lazima nimsindikishe rafiki yangu Lucy. Thank you so much Mheshimiwa.
Hiyo ni sawa mama.
Thank you mami. Thank you Mheshimiwa wetu, spika wetu. Spika tafadhali.
Somebody else?
Mheshimiwa Muya, Mheshimiwa Wachira, wapo Wanjohi? Wanjohi tafadhali harakisha kidogo.
Na wakati tunaendelea, tafadhali chunga mfuko wako, chunga simu yako, chunga mali yako, endelea kuwa alert wakati ukiwa hapa.
Usitolee nyuma ya mheshimiwa. We, usitolee nyuma, tolea mbele.
Asante sana Mheshimiwa Muya. Wapi Wanjohi tafadhali? Heri MCA. Mheshimiwa Ashira, asante sana. Mheshimiwa Wanjohi, wewe ndio wa mwisho, sikuoni tafadhali.
Asante sana waheshimiwa.
Haya. Tukimaliza tuombe waheshimiwa tusonge kando, tusonge kando. Tunataka kuchukua nafasi hii kwanza kwa sababu kazi ni kubwa hapa ya engineers ambao wataendelea na kufanya mambo ya kurekebisha kaburi hili. Niombe kwanza tuwape waheshimiwa nafasi, wataweka maua hapa kando, alafu tuwape nafasi ya kuondoka. Kwa hivyo niletewe ua la Mheshimiwa Janet tafadhali. Ua la Mheshimiwa Janet tunawekelea hapa kando tafadhali. Mheshimiwa Janet, nipatie ua lake. Tuwaruhusu waheshimiwa wamalize, waekelea tu hapo kando. Niletea Mheshimiwa Oscar Sudi tafadhali. Ua ya Mheshimiwa Oscar. Tuchangamke hapo tafadhali. Tumpe Mheshimiwa Oscar. Mheshimiwa Wainaina next. Mheshimiwa Wainaina, thank you so much. Thank you so much Mheshimiwa Oscar, tumpe Wainaina. Alafu spika wetu wa bunge Mheshimiwa Njohi, sijakuona bado, sijui uko wapi. Tumpatie Mheshimiwa Muya pamoja na Wanjohi kwa pamoja. Mheshimiwa Wanjohi uko wapi? Tumpe spika kwanza, spika kwanza. Haya, pamoja na yeye na minority, asante. Wanjohi sikuoni. Wanjohi uko wapi? Haya. Bas. Tulete ua la msalaba sasa tafadhali, ua la msalaba. Tumruhusu pia askofu wetu. Ua la msalaba kwa niaba ya kanisa, tumruhusu askofu. Alafu nipewe wali pia nitafutiwe ua moja la wazazi, ua moja kubwa la wazazi. Nafanya hivi ili tuwape nafasi waweze kuondoka. Hili ni ua la watoto, limeandikwa mam. Wapi watoto? Watoto, watoto tafadhali. Watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu. Wapi watoto tafadhali? The two boys mko wapi? Waletwe tafadhali. Ninafanya hivi ili tuweze kuwapa nafasi ya kupumzika pale kando. Let's give the two boys ua ambalo limeandikwa mama, ishara ya kusema buriani mama, nenda salama, umetuacha mikononi mwa Mungu na Mungu ataendelea kuwa mzazi wetu. Asante sana watoto wa mwenda zake. Wapi wazazi? The last one. Wazazi. Haya, wazazi, alafu Faith. Faith and team. Wapi wazazi kwanza, alafu tupatie Faith and team. Wapi wazazi? Wazazi, wazazi, tuwape hiyo heshima kwa sababu sasa tutawaachia mainjinia.